Watu wengi wamekuwa wakijiuliza umuhimu wa bajeti ni nini? Bajeti ni muhimu sana. Hebu chukua mfano, labda unataka kufanya shughuli, unataka kufanya sherehe. Haujui labda idadi ya wageni watakaofika. Haujui upike chakula kiasi gani. Nadhani sherehe haitakwenda vizuri. Chakula kinaweza kisitoshe au chakula kinaweza kuzidi. Vivyo hivyo budget ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuangalia faida tano za budget katika maisha yetu ya kila siku. Faida ya kwanza ya budget, inadhibiti matumizi. Ukiwa umeshajiwekea budget labda kwa siku unatumia 5,000 au 6,000, hautaweza kuzidisha hicho kiwango kwa sababu utakuwa ukijaribu kuzidisha budget inakataa. So hautaweza kununua vitu ovyo bila utaratibu. Utanunua kulingana na bajeti uliojiwekea. Lakini pia faida ya pili, bajeti inatusaidia kutimiza malengo. Unapokuwa na bajeti inakuwa ni vyepesi kuyatimiza malengo kwa sababu pesa haitapotea ovyo, hivyo utaweza kutimiza malengo yako bila shida. Lakini pia faida ya tatu ya bajeti, bajeti husaidia kutuepusha dhidi ya madeni ya ovyo. Unapokuwa umeshajiwekea bajeti, hauwezi kwenda kukopakopa ovyo kwa watu. Hutahangaika kuchukua mikopo isiyokuwa na faida. Endapo utachukua mikopo itakuwa ni ile mikopo ambayo itakuletea faida wewe. Lakini unapokuwa huna budget unajikuta umetumia pesa kwa mambo mengine yasiyokuwa na umuhimu, yale ya muhimu hujakamilisha, hivyo unajikuta umeingia kwenye madeni. Lakini pia namba nne, budget inatusaidia tusifilisike. Unapokuwa na budget utapunguza ile israfu ya fedha, na ukishapunguza israfu ya pesa, kila pesa ukipeleka sehemu ambayo ni maalum, kila pesa unaipata unapeleka kwenye eneo maalum, hivyo pesa itaweza kukaa, hivyo hutaweza kufilisika. Lakini kama huna budget ni vyepesi sana kufilisika, kwa sababu watu ukipata hela, labda unaona mtu anauza kitu cha bei che, unachukua. Lakini pia faida ya tano ya bajeti, bajeti itakuelekeza pesa yako nyingi unaipeleka wapi. Je, unaipeleka kwenye mambo yenye msingi, unapeleka kwenye mambo ambayo yanakuongezea kipato, au unapeleka kwenye mambo ambayo hayana faida yote ile. So endapo utagundua kwamba hizi pesa nyingi inaelekea kwenye mambo yasiyokuwa na msingi, budget itaweza kukuongoza upunguze kule ili uweke kwenye mambo yenye tija ambayo yatakuletea maendeleo. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, na kuomba uweze kusubscribe channel yetu.